Kwa hiyo kila nikitoa adhabu wewe unaingilia, si ndio?
Nishakwambia sipendi kumwona mtu akionewa. Ndio maana hata huyu nimemsaidia.
Oh, sasa leo nitakuonea wewe.
Rebeka. Wewe. Rebeka. Rebeka amka. Rebeka mdogo wangu. Amka. Rebeka. Wewe. Yaani afadhali hata nimekuona Frenki. Yaani uko nikotoka sio hata shwari. Rebeka amechomwa na kisu. Unamkumbuka yule mdada ambaye siku ile tumkuta amekaa pale ukamkimbia? Ndio huyo huyo alomchoma. Baada ya kumchoma akaondoka. Yaani mtoto, yani Rebeka akadondoka tu chini, yani sielewi kwanza kisu kimetokea wapi, naona tu mtoto amedondoka chini. Nimejaribu kumwamsha haamki. Nikasema nimbebe, alau hata nimpeleke hospitali. Huwezi kuamini Frenki, Rebeka amekuwa mzito kama jabali. Yaani nimeshindwa kabisa kumbeba. Ndio nikaamua nikimbie nije huku barabarani kutafuta msaada, alau hata tumpeleke tu mtoto hospitali. Frenki, tu tukamsaidia Rebeka, ana hali mbaya, twende.
Nisikilize binti, na kuonya mara ya kwanza na ya mwisho. Kama unataka kuendelea kuwa hai, ule mwili uache kule kule, na kama hutaki kuliona jua la kesho, nenda katafute msaada ukamsaidie, alafu uone kitakachokutokea.
Frenki, mbona sikuelewi unaongea nini? Yaani mimi nakwambia vitu vya serious, yaani unaniambia vitu ambavyo sivielewi, yaani unanichanganya. Nakwambia tu tukamsaidia Rebeka, unaniambia mambo ya kesho kuiona sijui nini, sikuelewi, unanichanganya. Hebu acha utani, tu tukamsaidia mtoto wa watu kule. Rebeka kule ana hali mbaya, anaweza hata akafa.
Oh, utani eh? Ninachoongea ninamaanisha. Labda nikufafanulie kwa undani zaidi kwa nini nafanya yote haya. Mmoja katika familia yenu alitaka kunifanyia kitendo cha unyama sana, yaani alitaka kunibaka. Ndio maana nikafanya yote haya. Na Rebeka unajua kaingiaje? Rebeka alitaka kumsaidia yule mtu aliyetaka kunibaka, na wewe na kilanga chako ukashirikiana na Rebeka ili kumsaidia mdogo wako Hepi niliyompa adhabu mimi hapa, adhabu ya upofu. Sasa basi, na kuamuru nenda nyumbani kwa heri na sio kwa shari, bila ya hivyo utakufa.
Hebu acha upumbavu Frenki. Yaani mimi naongea vitu vya serious, wewe unaniletea maigizo yako ya nyumbani. Hivi una akili kweli wewe? Mtoto watu kule ana hali mbaya, wewe unaniletea tu maigizo yako hapa. Kama hutaki kwenda kumsaidia Rebeka, niambie ngatafuta watu wengine, sio kuniletea upumbavu wako hapa.
Oh, unanitukana eh? Na nakwambia tena, hiki kilichotokea hapa na kilichotokea kwa Rebeka usimwambie mtu yeyote. Bila ya hivyo, ukikaidi amri yangu nitakuzika ardhini mzima mzima. Na kuhusu mimi ni huyu hapa.
Sikiliza sasa nikwambie shoga yangu Merimela. Huyo mchio alivyokuwa mpumbavu na kupenda ngono. Kwanza mara kwanza alikuwa amekataa. Alivyoniona nimeinuka kuondoka, akaniita. Alivyoniita akaniambiaje? Amekubali ila sharti la kwanza kumfanya mlemavu.
Unajua nini kipenzi? Deka ni mwanaume mpumbavu sana. Tena hana akili hata kidogo. Alinipumbaza na mimi kwa neno lake eti nimekusamehe. Kumbe ni uongo mtupu. Sasa basi, kuanzia sasa Atatumikia adhabu ya hilo neno lake.
Na hiyo ndio dawa ya wanaume wapumbavu. Hivi angekubali kukusamehe kutoka moyoni na sio kukuigizia, hivi sasa hivi si mngekuwa mnaenjoy kabisa penzi lenu?
Kipenzi, hebu achana naye mjinga yule, hana akili. Unadhani ana akili yule? Yaani kama alikuwa na akili timamu, angeacha mambo angeisha kabisa yani. Lakini wapi? Anajifanya ni rijali, kwa muache tu. Ila kuanzia sasa ataonja joto la jiwe. Sasa anajifanya ndo yeye. Wewe muache tu, anengeneke. Alafu vipi kuhusu pesa amesemaje?
Wewe mama, haya tuambie mwenzetu ulipotoka kudanga huko umepata shilingi ngapi tugawane? Maana jana hapa nyumbani hujalala. Na wewe ndio uliosababisha mpaka mama kaleta waganga fake, waganga wanavaa jezi ya Chelsea. Na umemfanya hadi bi mkubwa katoka hapa nyumbani kaenda Mkulanga kutafuta mganga. Anaenda kupiga ramli huko mamangu anaenda kuhangaika kutafuta waganga oji. Kumbe wewe ndo sababu. Haya, niambie ulikuwa wapi?
Yaani mimi sikuwa kwenye kudanga kabisa huko unapofikiria wewe. Nilikuwa kwenye, yaani nimepata na matatizo makubwa huko nilikokuwa. Yaani wewe unashindwa kukaa hapo kufikiria, kazi yako kunifikiria tu ujinga ujinga katika kichwa chako. Sijui hata upoje.
Wewe changamoto gani ulopitia? Wewe si unaniambiaga kila siku unaniambia, "Oh, mimi hapa na sponsor wangu wa TikTok." Matatizo gani wewe? Wewe ulikuwa kwa mabwana zako. Usiseme wala nini wala nini. Wewe ulikuwa kwa nini? Kwa mabwana zako. Alafu kingine Pinki, hapa nyumbani kuna matatizo makubwa sana.
Matatizo? Matatizo gani?
Yaani mfalme wa familia hii ametoweka. Yaani mimi mawasiliano yangu hamna kabisa.
Mfalme mawasiliano, sikuelewi mfalme yupi?
Mimi yani churu yangu imepotea, sijui yule jini kaenda kuila, sijui kaifanyaje, sijui kaenda kuila nyama, hata sielewi dada.
Pesa tusijali. Mtu niliyempa kazi kampigia simu kamtishia. Baada ya kutishwa kaomba apewe masaa kadhaa ili atafute hiyo hela afu alete. Kwa tusiwe na wasiwasi shoga yangu.
We. Huyu sasa ndio kiwango. Unajua sijakosa kabisa kufahamu wewe mtoto. Yaani uko hivi.
Tusijali shoga yangu, nipo na wewe.
Unajua nini? Hapa naanza nikishaipata hiyo pesa, maana itakuwa ni nyingi zaidi ile ambayo aliyoichukua. Hapa ninachokitaka nikishaipata tu nikalipa ile deni ambayo nimekopa na nyingine nikupewe kama shukrani. Au unasemaje kipenzi?
Hata usijali shoga yangu. Kuhusu hela, aka mimi sina shida. Sikiliza, kwenye hiyo hela ulipe kwanza deni yako unayodaiwa. Alafu nyingine angalia ada ya chuo. Unatambua kwamba chuo inakaribia kufunguliwa eh? Alafu nyingine unaweza ukafungulia hata biashara angalau tukapata pocket money kidogo kidogo. Tukaendelea na maisha shoga yangu. Kwa hiyo kuhusu mimi usijali.
Bwana, usiseme hivyo.
Kuhusu mimi wala shoga yangu hata usijali. Unatambua kwamba niko na sponsor. Kwa hiyo hatusangaike.
Wewe, unajua nilitaka kusahau kitu cha muhimu sana. Vipi kuhusu wale watu ambao walomteka yule kikaragosi Fina? Tunawalipa nini sasa?
Hapo kwa kuwalipa sasa shoga yangu. Mimi hapo kama unavyoniona bosi. Nakosa cha kuwalipa? Tunawalipa mama. Niko na sponsor wangu, kwa hiyo kuhusu hela tusijali. Tunawapa. Nipo hapa nitawalipa.
Haya, poa.
Poa, ila na njaa shoga. Ngoja kwanza niandae chakula angalau watoto tule.
Wewe tena mpenda kula. Muda wote mwenyewe na kunyevua.
Wewe tena. Bwana, ngoja mimi niandae chakula.
Gentleman. Yaani wewe familia ina matatizo lakini umeenda kunywa pombe kwa raha zako.
Kwani hayo matatizo si ya mdogo wangu Pinki kupotea? Hasa kwa taarifa yako, Hapa nimetoka kumtafuta Pinki na nimemkosa.
Umetoka kumtafuta Pinki? Pinki si huyo hapa.
Ah. Chosmangala, nilikuwa sijakuona. Shida wewe ni mweusi sana, sijakuona. Kumbe umempata Chosmangala mwenzako.
Sikia bro, katika familia yetu mama aliyekula hasara wa kwanza wewe hapo bro.
We, shika dawa yako. Mama kwangu mimi ajala hasara. Mama hasara kapata kwako wewe, kwa sababu mama kaanza kukulisha kuanzia udogo wako, kukunyonyesha, kakupa kila aina ya chakula, lakini mwili upate kazi ukimbaumbao, mwili wenyewe ndo kazi chika kuchukunulia meno. Wewe Chosmangala ulikuwa wapi? Alafu mbona kama upo sawa au ulipotoka wamekubaka?
Ha, wewe Pinki unaondoka unaacha kumjibu kakako mlevi.
We koma, mimi sio mlevi, na hapo unaponiona wala sijalewa.
Wewe hapo hujalewa. Kama hujalewa basi simama hapo na mguu mmoja ili nikuone.
Nitasimama.
Simama.
Mama! Wewe ni nani? Na hapa nipo wapi?
Mimi naitwa Maimuna, ni dada yako kutoka upande wa Ujinini.
Nilizoea kumuona dadangu Shabiusi. Mbona umekuja wewe? Na yeye yuko wapi?
Hilo sio la muhimu kukujibu. Ninachotaka unisikilize kwa makini, maana mimi huwa siongeagi mara mbili. Nataka uache kuisaidia ile familia ya rafiki yako kuanzia leo, muda huu ninaozungumza na wewe hapa, kwa sababu sitaki uingie katika vita na mwanadamu au kiumbe chochote katika dunia hii. Kwa hiyo basi, achana na huo mzimu mara moja.
Hata kama nikiacha kuisaidia ile familia, lakini yule mzimu sitomwacha, kwa sababu alikuwa anataka aniue. Vile vile kaniulia babangu mzazi. Kwa hiyo lazima alipie makosa yake.
Labda nikwambie kitu usichokijua mdogo wangu Kaela. Babako ni jini na mamako alikuwa binadamu wa kawaida. Kwa hiyo basi, zingatia nilichokuambia, jiepushe na ule mzimu. Sawa malikia wetu?
Malikia? Mimi sio malikia. Na kwa nini unaniita hivyo?
Wewe ni malikia wetu ajaye katika ufalme wetu wa Ujinini, na ndio maana tunakulinda usizulike. Hivyo basi, zingatia nilichokuambia, achana na ule mzimu. Kwa heri.
Merimela, msichana wa moyo laini.
Merimela. We Merimela.
Wewe Merimela.
Kipenzi, umenishtua.
Wewe tena. Ushaingia kwenye mawazo. Unachowaza nini tena kipenzi changu?
Unajua hapa nawaza mbali sana. Namwaza mdogo wangu Moma.
Mdogo wako? Yuko wapi?
Kipenzi mwenzako hata sijui yuko wapi kwa sasa. Maana nitasijui niongee nini. Unajua mapenzi yangu kwa Dekani yalinipa upofu mkubwa sana. Nilikuwa siambiwi wala sisikii kuhusu yeye. Na ndo alipelekea mpaka nikamfukuza pale nyumbani kwangu. Ndo kwa sasa hivi sielewi yuko wapi, ndo ananipa mawazo kwa sasa yani.
Do. Kweli mapenzi upofu. Hivi kwani huko mlipokuwa mnakaa hakuwa na rafiki yoyote ambaye tunaweza enda tukamuulizia? Pengine alivyoondoka nyumbani kwako, maybe akaenda kujihifadhi kwa huyo rafiki yake.
Kipenzi, yeye hakuwa na rafiki yote yule zaidi yangu mimi. Alikuwa mgeni hapa. Yaani hapa nawaza hata kama nikisema nimtafute hata sijui naanzia wapi. Maana si unajua ile jiji ni kubwa sana. Sielewi yani mwenzako. Na ndio maana namlaani sana Dekani, yaani namchukia mpaka basi.
Wewe
Shikamoo dada mzuri.
unaogopa nini? Wewe si unanitafuta?
Naogopa kwa sababu nakuogopa.
Sasa unamtafutaje mtu unayemuogopa? Na unavyozunguka zunguka hivi ulijuaje kama utaniona?
Mimi sikujua kama pakupatia, ila nilikuwa nazunguka tu najua nitakupata kwa sababu kila siku tunakutanaga njiani. Alafu dhamira ya mimi kukutafuta wewe ni kwa ajili kuhusu hii chululu yangu. Nilikuwa naomba unirudishie chululu yangu kwa sababu nimeathirika kiasi kwamba kibofu kimevimba huku, mkojo umejaa. Nilikuwa naomba unirudishie kwa ajili ya kukojolea tu. Mimi mambo ushenzi ushenzi nimeacha, sitaki kufanya tena, na kuomba dada yangu.
Na sio kuvimba kibofu tu, utavimba mpaka tumbo lipasuke kisha ufe. Na hiyo ndo dhamira yangu.
Namchukia, namchukia tena sana tu. Na ndio maana nasemaga wanaume wote ni mbwa. Mbwa kabisa yani.
Samahani, nacheka utazani mazuri. Sorry. Hebu kwanza naomba nikuulize kitu. Hivi hujawahi kumposti kwenye mitandao ya kijamii, labda tunaweza tukapata picha yake? Angalau tukaangalie tu download ili tuweze kupost kwenye akaunti yangu, tuangalie mtu yoyote kama amemuona ili atupe taarifa.
Ile wazo zuri. Unajua nini kipenzi? Nilishawahi kumpost kwenye akaunti yangu ya TikTok. Akaunti yangu ya Kidude Actress ni jina langu la utani. Na hizi tukienda huko tunaweza tukaipata hiyo picha tukaifanyia kazi. Hilo ni wazo zuri kipenzi. Yaani tukichukua tukaiposti kwenye akaunti yako na tukiweka namba zako za simu au za kwangu, itakuwa vizuri sana kumpata. Yaani kwa yote atakayempata atatupigia simu. Ni wazo zuri sana hilo. Au unaonaje?
Hapa cha msingi ni unyanyuke twende kula kwanza. Muda huo simu yangu napeleka chaji, alafu twende kuangalia. Alafu usiwe na mawazo. Wewe tena punguza mawazo. Unajua mimi sipendi bwana unavyokaa hivyo.
Sawa, nimekuelewa kipenzi. Na ndio maana najivunia sana wewe. Jamani.
Wewe tena basi nyanyuka twende tukale.
Dada yangu, mimi sitakufa sasa hivi. Nina ndoto kubwa zaidi ya ujenzi wa taifa. Nakuomba unirudishie chululu yangu. Hii ni adhabu kubwa sana kwa sababu matokeo yake mwisho wa siku ni kufa. Nakuomba dada yangu. Nipo tayari kufanya kitu chochote kile dada yangu utakachoniambia. Na kuahidi nitatii. Please nakuomba tu nirudishie chululu yangu dada yangu. Please nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Inuka. Sawa. Mimi nipo tayari kukurudishia kwa kidude chako na nikakuacha huru wewe pamoja na familia yako yote.
Maana wewe ndio chanzo cha matatizo yote katika familia yako. Wewe si malaya, yaani malaya mwembamba, ushazoea kulala na wanawake. Hivyo basi, nakupa sharti hilo moja. Ukitimiza hilo sharti, nitakuacha huru wewe pamoja na familia yako. Nataka ukafanye mapenzi na mdogo wako Pinki. Kama upo tayari nikurudishie churu yako.
Habari ndugu zangu, mimi naitwa Irumba. Hapo mwanzo nilikuwa na ndoto kubwa ya kujenga nyumba bora. Baada ya kupata pesa, nikawa nawaza na kuwazua ni wapi nitapata mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Ila rafiki yangu mmoja anaitwa Dekani akaniambia, unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wacheki hawa hapa, Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora sana wenye uweledi juu ya ujenzi wa nyumba. Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora na wenye uweledi juu ya ujenzi wa jengo lolote. Sikuchelewa, akanipatia namba ya simu nikawasiliana nao. Nikaona hili jambo bora ni share na nyinyi marafiki zangu. Ikiwa unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wacheki hawa Royal Prince Construction. Wana mafundi bora sana. Namba zao za simu ni 07 50 29 30 00. Royal Prince Construction. Tukabidhi ramani, tukukabidhi funguo. Kiukweli nilifurahia sana huduma zao. Karibuni sana.